Kwanza ni kuwapongeza kwa kazi nzuri mnazozifanya. Hongereni sana. Na hizi kazi nzuri zimedhihirika katika utendaji wenu wa kazi. Kwa kweli meneja na timu yako yote, mameneja wa wilaya zote tano, wakuu wa vituo mbalimbali na watumishi wote wa Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Ruvuma, mnafanya kazi nzuri sana. Hongereni sana. Kupitia taarifa mbalimbali ambazo nimekuwa nikizipata kila mwezi, mimi napata taarifa ya utendaji wenu wa kazi na performance yenu ya kila mwezi, mnakwendaje katika makusanyo ya kodi za ndani pamoja na ushuru wa forodha. Kila mwezi napata taarifa zenu, lakini kila ninavyozipata naona tunakwenda vizuri. Kuanzia mwezi Julai 2020 mpaka mwezi Disemba 2020 mmefanya kazi nzuri sana. Hongereni sana. Lakini kuanzia Januari mpaka mwezi Machi na sasa hivi tuko mwezi April, tunakwenda vizuri. Hongereni mno. Kwa mfano, ukichukua mapato haya ya kuanzia mwezi kwa kipindi cha mwezi ni Julai, mwezi Julai mwaka 2020 mpaka Machi 2021 mlipewa lengo la kusanya shilingi bilioni 12 na milioni 160 837,264 na senti 78. Ninyi kwa utendaji wenu mzuri wa kazi mkaweza kuvuka malengo na kukusanya shilingi bilioni 13 300,360,663,912 na senti 92, mkakusanya kwa 110%. Ni kazi nzuri sana, mmefanya vizuri sana. Na hii ikapelekea sasa mkapewa tuzo hii. Hii tuzo ni heshima, ni heshima kwenu, ni heshima kwa wadau wa kodi wa mkoa wa Ruvuma. Hii tuzo mliopewa ni chachu ya nyinyi kufanya kazi, na hii tuzo mliopewa inaonyesha ni jinsi gani mmetambulika. Kwa hiyo sisi tunapaswa kumwezesha rais wetu ili kazi yake iwe nyepesi, tumpelekee fedha na kodi iliyo halali, ili ile fedha sasa aweze kuitumia kwa shughuli mbalimbali za kimaendeleo ndani ya mkoa, ndani ya nchi yetu. Ana kazi nyingi sana. Mheshimiwa Rais ana kazi nyingi sana.